Na kusalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa makala ya neno la Mungu. Swali letu linauliza, maneno yanayosomeka kama I.N.R.I juu ya msalaba wa Yesu yanamaanisha nini? Na je, yanaonekana wapi katika Biblia? Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 19 mpaka ule wa 20, Biblia inasema hivi: naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo walisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Kama tunavyoona hapo, Bwana Yesu aliposulubiwa pale msalabani, Pilato aligongelea kibao ambacho kilikuwa kinamweleza yeye ni nani. Sasa maneno hayo Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi kwa lugha ya Kilatino au ya Kirumi yanasomeka hivi: Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum, na kifupi chake ndio hiyo I.N.R.I. Sasa kwa muda mrefu madhehebu baadhi ya Kikristo yamekuwa yakitumia ufupisho huo karibu katika kila picha au sanamu inayomwonyesha Kristo akiwa msalabani. Lakini ukweli ni kwamba juu ya msalaba hayo maneno hayakuandikwa katika ufupisho wowote ule, bali yaliandikwa vile vile kama yalivyokuwa, tena katika lugha zote tatu, yaani Kirumi, Kiyunani na Kiyahudi, ili kila mtu aliyepita aweze kuyasoma. Na ndio maana wale Mafarisayo wakamwambia Pilato, usiandike kuwa huyu ni mfalme wa Wayahudi, bali andika kuwa yeye ndiye anayejiita mfalme wa Wayahudi, ikiashiria kwamba maandishi yale yalikuwa yanasomeka kabisa na sio kwamba yameandikwa kwa kifupisho fulani. Lakini pamoja na hayo yote, kujua au kutokujua msalaba ulikuwaje, kwamba ulikuwa ni mrefu sana au ni mfupi sana, au ulikuwa ni wa alama ya kujumlisha au ni wa nguzo iliyosimama, au kwamba maandishi yake yalikuwa kwa wino wa bluu au wa njano, hayo yote hayachangii chochote katika wokovu wetu. Tunachopaswa kujua ni kwamba ni Kristo alisulubiwa juu ya mti, na kusulubiwa kwake kumeleta ondoleo la dhambi la maisha yetu kwa damu yake iliyomwagika. Hicho ndicho kiini cha msalaba, na kwamba yeyote amwaminie Yesu Kristo atapata ondoleo la dhambi zake na ukombozi wa maisha yake. Hivyo tusiishi kwa kuitazama misalaba sana na kuipa heshima, jambo ambalo limewafanya wengi sasa kufikia hatua ya mpaka kuiabudu, jambo ambalo ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Swali ni je, umeokoka? Una habari kuwa hizi ni siku za mwisho na Kristo yupo mlangoni kurudi? Unasubiri nini usimkaribishe maishani mwako? Fanya uamuzi sahihi, mgeukie yeye. Kumbuka, wokovu sio dini au dhehebu, bali ni kufanywa kiumbe kipya na Yesu Kristo mwenyewe. Fanya uamuzi sahihi wa maisha yako. Bwana akubariki. Amen.